Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, katika aya hii nambari 35 kwenye sura ya 33 kuna mambo mawili muhimu tunajifunza, ingawaje ina mafunzo mengi, lakini tuzingatie mawili makubwa. Aya inasomeka innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sabirina was sabirati was sadiqina was sadiqati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimat wadh-dhakirina Allaha kathiran wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Jambo la kwanza katika mawili tunayojifunza kwenye aya hii ni kwamba jamii ya Waislamu imepambika kwa tabia njema, kama vile ambavyo Mtume wa Uislamu amesema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, mimi nimeletwa kuja kutimiza katika dunia hii kwenye ulimwengu wa wanadamu tabia njema. Kwa hiyo zimeorodheshwa hapo ibada au amali ambazo zikiwepo katika jamii hii, jamii huwa ni jamii iliyostaarabika yenye ukamilifu wa tabia njema. La pili tunalojifunza katika mawili ni kwamba hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja watu kwa mujibu wa jinsia zao. Kwenye kila sifa akataja wanaume na wanawake, wanaume na wanawake. Ingawaje kwa dasturi ya lugha likija jambo la public, dhamiri ya kiume huwa inatosha, kwa sababu ikisemwa ya ayyuhalladhina amanu, wanakusudiwa wote wanaume na wanawake. Au akisema wa'ada Allahu almu'minun, Allah amewaahidi waumini, wanakusudiwa wanaume na wanawake. Lakini katika historia ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumenukuliwa kwamba kuna baadhi ya wanawake walikuwa wanalalamika kama vile wao hapa duniani wamekuja kuongeza idadi, hawana thamani, kazi zao na wema wao hautambuliwi. Mama Ummu Salama radhiallahu anha ni mke wa Mtume. Siku moja alimuuliza Mtume ambaye yeye ni mume wake, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, la asma'u llaha yadhkuru nisaa bilhijrati fil hijrati bishai, mimi sijapatapo kusikia Allah akawataja wanawake katika suala la hijra kwa kheri yoyote. Sifa zote zikija za amali njema alizoridhika nazo Allah anazipeleka kwa dhamiri ya wanaume. Wanasifiwa sana wanaume. Ina maana wanawake wao wapo wapo tu. Na Qur'ani imetaja majina mengi tu ya wanaume, lakini ndani ya Qur'ani hamjatajwa jina la mwanamke zaidi ya jina moja la mwanamke mmoja, Maryam ibnata Imran, na katajwa kwa hikma maalum. Lakini mwanamke kastiriwa, anaheshimiwa, hata kwenye Qur'ani hawajatajwa kwa majina. Sasa hili limewapa mushkeli, hii inakuja kujaje? Kwa kawaida Mtume akiulizwa swali huwa anajibu swali kwa muulizaji, lakini si kila swali. Kuna maswali mengine kabla hajajibu jawabu yake huwa analetewa kutoka mbinguni, kama hili.
Alipoulizwa swali, kabla ya kujibu swali akashuka Jibril alayhi salam na aya ya Qur'ani, ni aya nambari 195 kwenye sura ya 3. Fastajaba lahum rabbuhum, na ikaja vile vile kwa dhamiri ya kiume, fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao waumini amewajibu ili wanaloulizia. Jawabu yake ni kwamba Allah amesema anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha, mimi sipotezi amali ya mtendaji yoyote kati yenu, iwe amali hiyo katenda mwanamme au katenda mwanamke, inapigwa thamani kwa mujibu wa ubora wake, na yako yaliyotendwa na wanawake yakawazidi wanaume wengi. Kwa hiyo atende amali yake mwanamme au mwanamke, Allah anasema kahifadhi amali hiyo na haipotezi. Ba'dukum min ba'din, nyinyi wanaume na wanawake nyote jukumu lenu ni moja, mpo duniani kwa ajili ya ibada, na ibada zenu kuna siku ya malipo mtakuja kulipwa. Falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayiatihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah wallahu indahu husnu thawab. Mimi sipotezi amali za mtendaji yoyote kati yenu, awe mwanamme au mwanamke. Nyinyi nyote jukumu lenu ni moja. Hapa duniani mpo kwa ajili ya ibada na mmetengewa siku ya malipo ya ibada zenu. Kwa hiyo atende mwanamme kadiri atakavyotenda, alichotenda ndo rasilimali yake. Ajitahidi atende vizuri, aje apate kiwango kizuri cha kazi yake na malipo yawe makubwa. Na mwanamke vivyo hivyo. Falladhina hajaru, kwa hiyo wale walioshiriki hijra, wanaume na wanawake walifanya hiyo amali. Wa ukhriju min diyarihim, na wale waliotolewa wakafukuzwa kwenye nyumba zao au miji yao, wanaume na wanawake, iliwasibu kadhia hiyo. Waudhu fi sabili, na wale wote ambao wamefanyiwa maudhi kwa sababu ya dini yangu, dini ikawanyima raha ya maisha, wakakabiliana na masumbufu mengi, wanaume na wanawake walipatwa na kadhia hizo. Waqatalu wakutilu, wako walioua na wako waliouawa kwa sababu ya dini. Wanaume na wanawake yamewasibu yote hayo. Mama Sumaiya ni shahidi wa kwanza katika Uislamu, mwanamke kwa sababu ya dini tu, imani yake yamemfika ya kumfika na mpaka akatoka roho yake. Kwa hiyo wanaume na wanawake wote wana jukumu moja, na wote ni wahusika wa siku ya hisabu na malipo, na kila mtu atakuja kulipwa kwa mujibu wa alichokifanya. Hawa la ukaffiranna anhum sayiatihim, mimi kwa sababu ya uzuri wa kazi zao, yale matelezo matelezo yao nitawasamehe makosa waliofanya. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na nitawaingiza kwenye pepo yangu wanaume na wanawake, pepo ambayo inapita mito mbalimbali chini yake. Thawaba min indillah, hayo ndo malipo ya watendaji waliofanya amali zao duniani, malipo yao ni hayo yaliyotoka kwa Allah. Wallahu indahu husnu thawab. Na nyinyi leo tendeni, hapa ni mahala pa kutenda, mbele ya Allah kuna malipo mazuri sana. Jawabu ikawa imetosheleza. Kwa nini hatutajwi kwa majina? Kwa nini hatusifiwi? Hiyo ni hikma ya Allah kama anavyojiita Azizun Hakim. Lakini hakuna anayefanya lake alafu likatupwa au likadharauliwa likawa halina maana. Kwa sababu hiyo ndo zikaja baadhi ya aya katika Qur'ani zikawa zinataja wanaume na wanawake, wanaume na wanawake. Kwa hiyo yaliyoorodheshwa hapo kama mambo 9 ni masuala ya kiibada yanayopamba tabia nzuri za mtu. Wanaume na wanawake wanatakiwa wawe hivyo. Kwa hiyo wasifu wa jamii ya waumini, Malengo yake makuu ni kutaka kufikia kiwango kizuri cha utu na maisha yao ya taa na ibada kwa Mola wao. Haya hayafikiwi bila ya juhudi. Wanafanya juhudi hiyo kufikia huko wanaume na wanawake. Kwa hiyo ndio maana Allah akasema innal muslimina wal muslimati. Initial stage ya imani na taa inaanza hapa kwenye Uislamu. Kuna mabedui walikwenda kwa Mtume wakasema tumeamini, akaambiwa Mtume kul, waambie lam tu'minu, nyinyi hamjawa na imani bado, walakin qulu aslamna, semeni tumesilimu tu, tumekubali huu ujumbe uliokuja kwamba Allah ni mmoja, Muhammad ni mtume wake. Hapa ndo pa kuanzia, nyinyi mmesilimu tu. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, hiyo imani kabisa inayotarajiwa haijaingia nyoyoni mwenu. Kwa hiyo waumini wanaume na wanawake ndio wanai upgrade jamii yao, wakapita hatua kwa hatua mpaka wakafikia kile kiwango cha juu cha makarim al akhlaq. Innal muslimina wal muslimati, hakika ya Waislamu waliosalimisha nafsi zao wanaume na wanawake. Walmu'minina walmu'minati, hatua ya pili, wale waliozilea nafsi zao katika imani wanaume na wanawake. Walqanitina walqanitati, na wale wenye utiifu wa kudumu kwenye kumwabudu Mola wao wanaume na wanawake, mpaka mwisho wa aya. Haya ni masala ambayo jamii ya waumini inapasa kukaa kitako ikatengeneza mpango kazi kwamba tunataka jamii yetu ifikie kiwango hiki, wanaume na wanawake. Lakini wakitokezea wakupanga wafikie mahala fulani, hawa wengine upande wa pili wana block huo mpango, hawataki jamii ifikie kiwango hicho. Ndio zile aya ya 67 na aya ya 71 ya sura ya 9. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo la ibada ya Ramadhani ya kufunga ni kuwalea watu wafikie kiwango cha uchamungu. Kama tutakuwa tuna dhamira ya kweli kujiboresha na kuboresha amali zetu ili kiwango chake kiwe cha juu na tukakute malipo makubwa, lazima tunatakiwa tukae kufikiria jamii yetu tutaiondosha namna gani katika sura iliyopo sasa. Maovu yanayokithiri, maadili mema yanapotea, kuna kila mambo ya ajabu ajabu yanakuzwa, yanapaliliwa, mema yanadhibitiwa, hayafikiwi. Kwa hiyo kuna kila sababu ya jamii ya waumini kukaa wakapanga, tutawezaje kujiboresha mpaka tukawa na mustawa mzuri, tukatengeneza taifa lenye heshima la watu waaminifu, waadilifu, wa kweli, wacha Mungu. Hiyo ndo tenda yetu tuliyopewa na Mola wetu, na kwa hiyo ndio tutakwenda kupata daraja za juu kwenye maisha yajayo ya akhera. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minun min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahma bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru llaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimi salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.